Unaishije na wazazi wako? Unaishije na wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine waliwahi kukusaidia ukafika hapa ulipo? Yawezekana ni watu tu ambao hawakuwa wazazi wako, lakini walijitolea wakakulea, walikusaidia kwa namna moja ama nyingine, hatimaye umeweza kupata miguu ya kuweza kusimama, kufanya mambo yako. Nini nafasi yao katika maisha ulionayo sasa? Ni mambo ambayo kwa kweli tunapaswa kuyatafakari sana. Kuna watu ambao wamekuwa wanakosea sana, kosea sana sana. Kuna watu walisomeshwa na kaka zao, kuna watu walisomeshwa na dada, shangazi, lakini leo wana kazi. Watoto wa wale waliowasomesha hawasaidiwi chochote chochote, hawasaidiwi. Wanaonekana kama ni wajinga fulani, wapumbavu, wasio na maana, lakini baba yao alitumia fedha kukusomesha wewe, alikusaidia, lakini leo familia yake unaidharau ya kijinga, ya kipumbavu. Wakati mwingine wanapohitaji msaada kutoka kwako, unaona ni wajinga wasiohitaji kupata lolote zuri kutoka kwako. Tafakari ndugu yangu, na ninaomba taarifa hii ninayoizungumza isambazwe kwa wingi iwezekanavyo duniani kote, watu waweze kuona namna ambavyo wanaishi. Wakati mwingine tunajizalishia mikosi sisi wenyewe. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kwamba mtu alikusaidia, leo umekuwa na biashara, umekuwa na kazi, sawa, kama hauna kitu inaeleweka mbele ya Mungu anaona, lakini una hali nzuri, hata kama sio nzuri vile, lakini je, ni kweli huwezi kutoa 500, huwezi kutoa shilingi 10,000, huwezi kutoa kile ambacho kweli kiko? Yaani ninachotaka kusema ni kwamba hebu sema na moyo wako, ni kweli hauwezi kusaidia chochote kwa wale watu ambao walikusaidia? Ukatenga siku ukawatembelea, shukuru, kutoa shukrani kwamba nashukuru, nashukuru, nashukuru shemeji, nashukuru kaka, nashukuru shangazi, nashukuru mjomba, nashukuru ndugu yangu, nashukuru wewe ambaye ulinisaidia. Inakuwa ni shida. Lakini unaweza kukuta huyo mtu analewa, huyo mtu anahonga wanawake, leo huyu, kesho yule, anafanya makeups anavyotaka yeye, anawasahau kabisa wale watu ambao walimsaidia. Na mbaya zaidi, kuna watu wengine ambao wanajenga uhusiano mbaya na watu ambao waliwahi kuwasaidia katika maisha yao. Haya sio maisha ya sahihi hata kidogo. Ni lazima ndugu yangu tujenge mahusiano na watu ambao walitusaidia. Inawezekana ni kweli kuna watu ambao kama alikusaidia basi sasa ndio imekuwa nongwa. Hao watu wapo, lakini ni lazima kuwa na hekima ya namna kuishi nayo. Yawezekana hiyo hekima ikawa ni kuwasaidia kulingana na hali ambayo iko. Ni kuwa tu karibu naye, unacheka naye, hivyo hivyo maisha yanaenda. Lakini kusema ukweli si sahihi hata kidogo kuwadharau, kuona kama ni watu ambao hawafai, watoto wake wanahangaika. Kuna nyumba nyingi tu unakuta mtu anasema yule alisomeshwa na baba yetu, lakini sasa hivi hatujali sisi watoto wa huyo baba yetu, yani hatujali sisi, lakini alisomeshwa na baba yetu akafikishwa pale. Kwa hiyo mimi ndugu yangu niseme tu kwamba nikukumbushe kwa kweli, hii tabia sio nzuri, ni tabia mbaya, chafu, ni tabia ambayo haina tofauti na mbwa, mbuzi, mnyama mwingine yoyote yule. Ni lazima tuwe na ile nafsi, tuwe na ile nafsi ya kuona haya kwa watu ambao walitusaidia. Kuna watu unakuta mtu ana fedha, anahangaika na wanawake, leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, mlevi, kila aina ya ulevi anafanya, kila aina ya nasa, lakini hayuko tayari kutoa 10,000, 20, 50, 100, vyovyote vile tu kwa mtu ambaye aliwahi kumsaidia. Kwa kweli tunakosea sana, tunakosea sana sana sana, nakwambia. Kuna watu wengine unakuta anahonga mwanamke, anamjengea nyumba, anamsomesha, nyumba ndogo mbaya zaidi inakuwa ni mtu tu huko. Lakini niseme kwamba kwa kweli jamani, tunapaswa kutafakari kwa makini namna tunavyoishi, kwa sababu wakati mwingine ni vilio vya watu juu yetu ndio vinavyosababisha maendeleo yetu ya dumae.
Kwa hiyo tutafakari, tuchukue hatua, na niwaombe tu kwamba kwa wewe ambaye utafanikiwa kusikiliza, kuona hichi clip, watumie na wengine. Unaweza kuwatumia kwa email, unaweza ka download, ukafanya vyovyote vile ambavyo unaweza, lakini ujumbe huu wafikie watu kwamba jamani, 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 ni lazima tuwakumbuke watu waliotubeba. Mama yako alilala kwa shida, baba yako alilala kwa shida. Wakati mwingine unakuta kama ambavyo tunaona sasa, umekaa unajinyea, unajikojolea ovyo, mama anahangaika usiku, labda anashindwa kulala vizuri, lakini leo unamdharau, unajali zaidi wasichana, unajali zaidi mambo yako na vitu vya hivi. Kwa kweli sio sahihi. Ni lazima tuendelee kushirikiana vizuri na wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine waliweza kutusaidia. Tutafakari, tuchukue hatua. Jina langu ni Dismas Lyassa. Nafahamika kama mwanasaikolojia, lakini pia ni mwandishi wa habari, na nimekuwa katika kazi hizi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. Ninasomea mambo ya uongozi na utawala, lakini zaidi nimewahi kusomea pia mambo ya uandishi wa habari na mambo ya saikolojia, pia mambo ya sexology, human sexology. Lakini zaidi niseme tu, kama unahitaji kuonana na mimi, kuongea na mimi, labda kama kuna jambo ambalo ungependa kuongea na mimi, yawezekana ni hichi kitu ambacho umekisikiliza ukaona kuna kitu kingine cha kushare na mimi, unaweza ukawasiliana nami kupitia Facebook kwa jina la Dismas Lyassa au Skype kwa ID ya dismas.lyassa1. Lakini pia namba ya simu ni 0712 18 32 82, ni 0712 183282, na namba nyingine ni 0754 49 89 72, ni 0754 1989 72. Asante sana.